J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Al Masry, mchezo ambao utaopigwa pale Benjamin Mkapa. Hamasa zimeanza kufanyika kwa upande wa Simba kuhakikisha wanaenda kumtoa Al Masry kwenda hatua nusu fainali. Yaani Simba kivyovyote wanaitaka nusu fainali na wanasema watakwenda nusu fainali. Endapo akifuzu hatua hiyo ya nusu fainali, kwao itakuwa ni mafanikio makubwa. Kwa mara kadhaa ameishia hatua ya robo fainali kwenye michuano ya CAF, ni zaidi ya mara 6 Simba amegota hatua ya robo fainali. Sasa namba zinaipa Simba bao 2 dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Hizi ni rekodi tu ambazo tunaweza kuzichambua hapa na nikakuletea ukazielewa vizuri, lakini dakika 90 pia zitaamua. Kwa hiyo rekodi zinaipa Simba bao 2 dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Pointi ya msingi kabla hatujafika mbali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili kuweza kupata vitu vizuri kama hivi na kuwa wa kwanza. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Simba ina deni la kurudisha mabao mawili kisha kusaka ushindi itakapocheza dhidi ya Al Masry ili kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo inatokana na kipigo cha 2-0 ambacho Simba ilikubali kule ugenini katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya michuano hiyo iliyochezwa Jumatano iliyopita pale nchini Misri. Kuelekea mchezo huu wa marudiano utakaofanyika Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, takwimu zinaonekana kuibeba Simba katika swala zima la kufunga mabao mawili uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa, huku akiwa na mtihani wa kuwazuia wapinzani wao Al Masry wasifunge, kwani nao wana wastani wa kufunga bao moja kwenye mechi za ugenini. Rekodi za Simba wakiwa nyumbani msimu wa mwaka 2024-2025 katika michuano ya CAF zinawaweka matumaini au pia zinaipa matumaini makubwa sana Simba Sports Club na mashabiki zake wa Msimbazi. Na hii imekaa kivipi? Kwa sababu katika mechi 4 ambazo imecheza Simba nyumbani hadi sasa, Simba imeshinda zote ikifunga mabao 8 na kuruhusu mabao mawili tu. Septemba 2024 Simba ikiwa nyumbani ilishinda bao 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa marudiano wa raundi ya pili baada ya kutoka ugenini bila kufungana. Ushindi huo uliwapeleka Simba hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua ya makundi Simba ambayo ilikuwa kundi A iliendelea kuwa na moto wa kuotea mbali ikiwa nyumbani Novemba 27 iliwakunguta Bravos bao 1-0 kabla ya kuilaza CS Sfaxien kwa bao 2-1, ilikuwa ni Disemba 15, 2024. Januari 19, 2025 wekundu wa Msimbazi waliendeleza ubabe wao kwa kuichapa CS Constantine kwa bao 2-0. Kwa ujumla Simba ina wastani wa kufunga mabao mawili kwa kila mechi ya nyumbani katika mashindano hayo msimu huu. Ulinzi wake nao umeimarika, kwani hakuna timu ambayo imewahi kuifunga zaidi ya bao moja wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo mchezo huu ni fursa kwa Simba kujiuliza kwa kile ambacho kimetokea pale nchini Misri siku chache zilizopita, na kocha kikosi hicho Fadlu Davids anaamini utakuwa ni mchezo tofauti kabisa na ilivyokuwa kule ugenini. Kwa upande wao Al Masry nao walikuwa kundi D, wanakuja Dar es Salaam wakiwa na kumbukumbu chungu za mechi zao za ugenini msimu huu. Katika mechi 4 ambazo zimepita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa kule ugenini hawajawahi kushinda mechi hata moja. Walianza kampeni kwa kupoteza dhidi ya Al Hilal Benghazi kwa mabao 3-2 kabla ya kusonga mbele kwa mikwaju ya penalty, ambapo walishinda mikwaju ya penalty 5-3. Katika hatua ya makundi walitoka sare ya 1-1 dhidi ya Black Bulls Maputo na Enyimba, kisha kupoteza bao 1-0 dhidi ya Zamalek. Kwa jumla Al Masry wakiwa ugenini msimu huu katika mechi za kimataifa wamepoteza mechi 2 sawa na sare zao. Hawajashinda mechi hata moja. Wameruhusu mabao 6 na kufunga mabao 4 katika mechi zao 4. Ishara kuwa ulinzi wao ugenini sio thabiti, lakini pia wana wastani wa kufunga bao moja. Kutokana na Simba kuwa na uhitaji wa kufunga bao 3-0 ili kuvuka kwenda hatua nusu fainali, inabidi wawe makini na Al Masry ambao licha ya kwamba haina rekodi ya ushindi ugenini msimu huu, lakini inabebwa na uwezo wa kufunga angalau bao moja. Endapo Al Masry wakipata bao moja katika mchezo huo, Simba italazimika kufunga mabao 4 ili kusonga mbele, vinginevyo bao la ugenini litatibua ndoto zao za kufika fainali na hata kuleta taji la kwanza la Afrika la kihistoria katika ardhi ya Tanzania. Kwa upande wa Al Masry, akizungumzia ushindi huo katika mchezo wa robo fainali ya kwanza, kocha wa Al Masry anaitwa Anis Aujelbene ambaye aliteuliwa kubeba mikoba ya Ali Maher baada ya kutimkia ES Zarzis ya Tunisia amesema kwamba Simba ilitupa upinzani mkubwa katika vipindi vyote, bado tuna kazi kubwa ngumu ya kwenda kufanya kwenye mchezo wa marudiano, lakini nashukuru wachezaji wangu kwa kujitoa na mashabiki kuwa nyuma yetu. Hizo ndio rekodi ambazo zinaibeba Simba kupata bao 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Al Masry ya pale nchini Misri baada ya Simba kuchezea kichapo cha goli 2-0 kule nchini Misri. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.